Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi kunipa nafasi jioni ya leo niwe miongoni mwa wachangiaji wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na mimi niungane na wenzangu ambao kwa dhati kabisa wamepongeza kazi iliyotukuka inayofanywa na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba taifa hili linasonga mbele. Sisi wananchi wa Kalambo hatuna la kumlipa zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Katika maeneo machache ambayo nitataja, mimi leo nawiwa kutaja kwenye upande wa barabara. Kwa sisi wananchi wa Kalambo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumeweza kupata jumla shilingi bilioni 37 kwa ajili ya kujenga barabara kutoka Matai kwenda Kasesha Boda kilomita 25 na kilomita zingine 25 ziko kwenye mchakato wa manunuzi. Ni imani yetu kubwa kwamba akipata fursa ya kuja mkoani Rukwa atapita Kalambo na atatuwekea jiwe la msingi kama sio kufungua barabara hii. Barabara hii ni kiunganisho kikubwa sana kutoka nchi ya Zambia, lakini pia itapunguza umbali mrefu ambao wasafiri wanalazimika kusafiri kutoka maeneo ya Mwanza, Uganda, Kenya kuzunguka kwenda Tunduma, watapunguza zaidi ya kilomita 600. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kama hii haitoshi, tuna daraja letu ambalo la muda mrefu tulipigia kelele. Safari hii tumeweza kupata jumla shilingi zisizopungua bilioni 5 linaenda kujengwa. Daraja hili ni kiungo kikubwa sana kwa barabara ya zamani inayojulikana kama barabara ya Mjerumani ambayo inaenda Bismarck Kasanga. Baada ya kupongeza hayo, naomba pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na niunge mkono hoja ambayo imewasilishwa na niweze kumkumbusha Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuwa amekuja Kalambo mwaka 2020 akiwa Kasanga pale, aliwaahidi wananchi wa Kasanga na tarafa ya Kasanga ujenzi wa kituo cha afya. Wamenituma nije nimkumbushe kwa sababu kwa muungwana ahadi huwa ni deni. Naamini katika majumuisho watalisema na hilo ili tuweze kujua lini ujenzi unaanza, maana eneo la kujenga tayari tushaliandaa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kueleza maneno hayo, naomba nichangie katika maeneo yafuatayo. Muda ukiruhusu nitachangia kuhusiana na mfuko wa dharura kwa maana ya contingency fund. Nitachangia kuhusiana na mgawanyo wa rasilimali watu kwa watumishi wa umma. Nitachangia kuhusiana na utaratibu wa shughuli za serikali. Nitachangia kuhusiana na kodi ya majengo kwa maana ya property tax na usimamizi wa mifumo ndani ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na mfuko wa dharura kwa maana ya contingency fund. Mheshimiwa Naibu Spika, uanzishwaji wa mfuko wa dharura kwa taifa ni takwa la katiba, ibara ya 140 mabano 1A. Na kama hiyo haitoshi, inaenda kukaziwa na sheria ya bajeti ya mwaka 2015 kifungu cha 22. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama taifa, sheria ya bajeti inatutaka 1% ya bajeti kila mwaka itengwe kwa ajili ya kupelekwa kwenye mfuko wa dharura. Mheshimiwa Naibu Spika, utakubaliana kama taifa tumekuwa tukiona nchi majirani. Hii juzi ilitokea nchi ya Malawi wakapatwa na dhoruba ile. Sisi kama taifa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mfuko huu unaanzishwa, na bahati nzuri unatakiwa kusimamiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tumekuwa tukishuhudia yakitokea maafa, fungu ambalo linatumika ni fungu 21 hazina, ambayo kwa mujibu wa sheria ambayo ipo kwa mujibu wa katiba na sheria ya bajeti sio sahihi kuendelea kutumia fungu 21. Ni wakati mwafaka kama taifa tuhakikishe kwamba mfuko wa dharura unakuwepo na unafanya kazi iliyokusudiwa kwa mujibu wa katiba. Katika hali ya kawaida hakuna familia yote ambayo inaweza ikajidai pale ambapo hawana hata akiba, likitokea lolote la kutokea unaanza kukimbilia kwenda kwa majirani. Ni wakati mwafaka tutekeleze takwa la katiba na takwa la kisheria. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ambalo naomba nichangie ni kuhusiana na ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa maana ya property tax. Mheshimiwa Naibu Spika, na wewe ni shuhuda, ukirejea siku za nyuma, halmashauri na hasa hata halmashauri yako ya Ilala ilikuwa inaonekana inakusanya vizuri zaidi kuliko ni utaratibu uliokuja kuanzishwa ambao mpaka leo tunashindwa kupata uhakika hayo makusanyo ili tulinganishe na vile ambavyo halmashauri zetu zilikuwa zikikusanya. Imekuja utaratibu wa kutumia ruku, lakini nayo imekuwa ni changamoto. Ni wakati mwafaka serikali, na hasa baada ya kuendesha zoezi zuri la sensa, tuna uhakika kwamba kila mwenye mali kama ni nyumba anajulikana kwa mujibu wa sensa iliyofanyika. Sasa serikali ni wakati mwafaka wa kuhakikisha kwamba sensa na takwimu zake itusaidie ili kuwezesha serikali kukusanya mapato yake halali kuhusiana na property tax. Hili ni eneo ambalo lina fedha nyingi sana, tukilisimamia hakika maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais anapigana nayo kila siku tutamrahisishia kazi, kwa sababu eneo hili ni eneo oevu. Imechukua muda mrefu. Ukiuliza TANESCO hawana interest na makusanyo hayo kwa sababu si fedha ambayo inaingia kwao, lakini hata halmashauri nazo wanajiweka nyuma kwa sababu haoni manufaa yake. Hali kadhalika na serikali kuu, mfumo ambao ni rasmi wa kuhakikisha kwamba property tax inakusanywa na ikagawanywa kwa ajili ya maendeleo haifanyiki. Ni imani yangu kubwa kwamba wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kuhitimisha atatuambia wamefikia wapi, ili tuwe na mfumo mahususi wa kuhakikisha kwamba kodi hii inaenda kukusanywa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala zima la mgawanyo wa rasilimali watu kwa watumishi wa umma. Amelisema vizuri sana Profesa Kitila hapa. Lakini mimi Mheshimiwa Naibu Spika, ukitafuta idadi ya wafanyakazi wa serikali au wa umma, hutashangaa kukuta baadhi ya halmashauri wako wengi, lakini ukienda maeneo mengine hawapo. Sasa Dar es Salaam Kinondoni unamweka afisa kilimo wa kazi gani baada ya kumpeleka Kalambo ambako kuna wakulima wanamhitaji? Ni wakati mwafaka kwa serikali kufanya human resource audit ili kujua kabla ya kuanza kuajiri tunao watumishi wangapi ndani ya serikali, tunawatumiaje ili effect yake iweze kuwepo. Na ni ukweli usiopingika, unakuta maeneo ambayo wako watumishi wengi wazuri, hata maandiko yao wakiandika wakati kupitisha projects wanafanikiwa. Pia lipo tatizo kati ya taasisi za serikali, pale ambapo taasisi moja inaenda kutekeleza mradi lakini inakwamishwa na taasisi nyingine kwa sababu taasisi haziongei lugha moja.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa ndugu mchangiaji kwamba ndani ya serikali sasa tunao mfumo ambao unaweza kukupa taarifa za watumishi katika kada zote, katika mikoa yote na kwa idadi yao na mahali walipo. Kwa hiyo anapozungumza kwamba serikali haina taarifa hiyo si jambo sahihi, na ningeomba Mheshimiwa Naibu Spika atoe maneno yake hayo katika taarifa yake.
Mheshimiwa Kandege, hiyo ilikuwa ni taarifa au ulikuwa umeomba taarifa wewe?
Mimi naamini alikuwa anachangia, lakini kama hilo ndilo ukweli, maana yake hatutarajii hao ambao wanaambiwa wako Dar es Salaam wanafanya kazi ambayo haihusiani wangeweza kuwa hapo. Tulitarajia kama ndivyo hivyo basi wangepelekwa maeneo ambao wanatakiwa kwenda kufanya kazi ili productivity yake iweze kuonekana. Hichi ndicho tunachosema. Kwa kama wana taarifa ambazo hazifanyii kazi basi hazitusaidii. Ni vizuri ifike pahali ambapo taarifa hizo walizonazo wazifanyie kazi ili haya mapungufu ambayo tunayasema tusiyaseme tena. Mheshimiwa Naibu Spika, uratibu wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nishaanza kuelezea kwamba taasisi za serikali haziongei lugha moja. Nitatolea mfano pale ambapo REA wanataka kupeleka umeme eneo X, lakini wanakwamishwa kupitisha umeme kwa sababu kuna msitu ambao TFS wanasema hawawezi kupitisha. Tafsiri yake ni nini? Mradi haufiki kwa wananchi na wananchi wanachotaka maendeleo yaonekane. Na kama hiyo haitoshi, unaweza ukachukulia mfano mwingine. TARURA wanajenga barabara, wanamaliza kujenga barabara, watu wa maji wanakuja wanaanza kuchimba barabara ambayo imejengwa na TARURA, as if hawakujua mradi huu unafanyika lini, waka coordinate ili kama ni maji yakatangulia barabara ikafuata. Haya ndio tunayosema Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa ni vizuri taasisi za serikali zisomane, ziseme lugha moja ili wananchi watuelewe kwamba hichi kinafanywa na serikali, isije kaonekana kwamba ndani ya serikali taasisi zenyewe zinakuwa zinakinzana. Mheshimiwa
Asante. Kengele ya pili.
Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwana.